Dalu TV inakuuliza, je, unaweza kufanya machafu na mke wa kaka yako, mke wa mchungaji wako, mke wa mjomba wako ama mke wa mkuu wa ulinzi wa rais? Acha ile ya marafiki 15 wa mdogo wako wa kike. Mimi ni mtauni mtauni wa kanda ya Ziwa. Hili limekuwa jambo rahisi sana kwa mkurugenzi mkuu wa kifedha la Equatorial Guinea ANF, ndugu Baltasar Ebang Engonga. Baada ya kukutwa na video za ngono, anatuhumiwa kujirekodi akijihusisha na vitendo vya ngono zaidi ya wanawake 460 afanya nao machafu, akiwemo wake wa vigogo, wafanyakazi wa umma na wengine ndugu. Ukitaka kuziona video hizi, subscribe Dalu TV. Umoja, amani, haki. Hii ni kauli mbiu ya taifa la Equatorial Guinea yenye idadi ya watu 1,737,695 kadirio la mwaka 2023. Imekuwa na marais wawili pekee tangu uhuru, akianza na Francisco Macias Nguema aliyetawala kati ya mwaka 1968 na mwaka 1979 na mpwa wake Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo aliyenyakua madaraka Agosti 3 mwaka 1979. Ndiyo nchi pekee Afrika Kihispania ndiyo lugha rasmi. Baltasar Ebang Engonga ni mpwa wa Rais Teodoro Nguema, ni baba wa watoto sita na mke mmoja, ni msomi wa uchumi mwenye umri wa miaka 54. Baba yake Baltasar ni mkuu wa tume ya uchumi na fedha ya Afrika ya Kati. Pamoja na watu kuamini tukio lililofanywa na Baltasar Engonga, ila sio Guinea tu, hata dunia nzima bado haielewi aliwapataje wanawake hawa, kwani si wale wa kujiuza. Tukio hili limeanza kuleta madhara makubwa kwa taifa. Inasemekana mmoja wa wanawake hao ameshajinyonga na wengine ndoa zao zinaenda kufa, na rais ametangaza kuwachukulia hatua maofisa wanaodaiwa kujihusisha na ngono sehemu za kazi. Ila pamoja na kupigwa pingu za miguu, bwana Baltasar si hajabu ukisikia yupo huru kutokana na udugu alionao na rais wa nchi hiyo. Mimi ni Mtauni Mtauni wa kanda ya Ziwa.